Utuonyeshe Mama Baha mahali anaishi na utuonyeshe pia watoto wake wengine.
Hapa ndio mahali ninakaa.
Mhm.
Niko na watoto wangu hapa. Kuna wengine ni wakubwa wakubwa washaenda kazi, kila mtu anakaa kivyake kivyake, lakini ni wadogo ndio nakaa nao hapa.
Mhm. Oh. Oh, sawa sawa. Sasa hawa ndio watoto wako. Ulisema kuna watoto sita. Yes. Sasa tuintroduce kwa watoto.
Huyu ni rafiki ya huyu last born wangu.
Mhm.
Wanakuanga na yeye na vitu za wasanii, wanajifundisha vitu na wasanii.
Mhm.
Sasa vile ameona Wakenya akasema hata yeye pia ajiunge na sisi. Huyu sasa huyu anaitwa Jaden, ni jirani. Alafu huyu anaitwa Michael. Alafu mwenye anafuata ni Cynthia. Cynthia anajiunga na sana sana michezo, mipira, nini nini, vitu ya kufurahisha pia, lakini hata yeye anatamani kuingia TikTok. Lakini namwambia angali mdogo, acha aendelee na mpira kwanza.
Mhm. Cynthia, tunaona ameshika mento pale. Hebu tuambie, tuelezee kwa ufupi. Ni za nini?
Hizi medal amevaa
Mhm.
hizi aliwin rugby, Kenya rugby. Yeah, anacheza rugby na rugby ndio huwa inamsimamia na hata masomo yake.
Mhm. Cynthia, mambo. Hebu tuongeleshe kidogo, tuambie unaitwa nani, tuambie wewe ni wangapi kwa familia.
Naogopa kuongea.
Ongea, ongea tu, naitwa Cynthia hivyo tu. Sema.
Naogopa.
Ongea, we ni mtu majina.
Sema tu majina.
Ongea.
Sema, usiogope.
Naitwa Cynthia Nekesa.
Na
Napenda kucheza rugby. Mi ni dancer, but mi ni dancer na mi ni actor.
Wewe ni?
Pathway yangu ya shule yenye nilichagua ni art 'cause niko na hiyo opportunity ya kudance na kuact. Ndo nitafanya next year kama subject zangu. Ni hivyo tu.
Sawa, Mama Bahati, tunaona umezaa wasanii.
niko na hao hata si Bahati peke yake.
Aha.
Baraka ziko hapa bado tu. Baraka ziko hapo kubwa sasa zimeanza kuzaana sasa kujulikana.
Mhm.
Yeah.
Sawa, umetuambia huyu kijana wako mdogo anaimba, wanasaidiana na huyu beshte yake.
Yeah.
Hebu tuintroduce kwa kijana mdogo pale.
Kijana mdogo, suimbia kwa hata Bahati afurahia, ajua hata wewe pia ni mkali kivyako. Imbako wimbo moja na rafiki yako.
Angalia.
Shata, panga, hawezi kupigana. Buda Sheng ndo alinileta Kanai. King wa mtaa anaitwa Sagodi. Yeye ndo alinileta Kanai. Kwani we ni
Moja mbili tatu mimi naruka kama tatu. Akili yangu chafu kama soli ya kiatu. Mzungu ako juu anarap Kiingereza ni kwa Masai nikaiba paipai akanipiga rungu moja nikalia woi woi. Mama nipe mia nilinde familia. Obama kaingia akaua watu 100. Moja kabakia akazikwa na gunia. Mama Roda kajikojolea. Mtoto wake kamchekelea. Sisi wote ni marafiki.
Hey, wasanii wako sawa kabisa.
Usiwe
Kijana unaitwa nani?
wako sawa.
Naitwa Michael Kiprotich na napenda kuimba.
Mhm. Unapenda kuimba? Sasa ushajua Bahati ni brother yako. Nataka uongeleshe Bahati, umwambie kitu yenye unataka, ungependa akufanyie.
Ningependa anifanyie nikuwe naimba na yeye hivyo tu.
Ongeza sauti akusikie vizuri.
Utakuwa unaimba na yeye.
Ningetamani tuimbe na yeye.
Mhm. Mwambie wewe ni msanii mkubwa, pia unahitaji kukua kama yeye.
Na mimi ni msanii. Mimi ni msanii na rafiki yangu hapa. Na tungependa tukuje wote lakini hatuwezi kuja wote na yeye.
Si mtakuja, mko na yeye.
Na leo ukikutana na Bahati unaweza mwambia nini?
Leo nikamwambia
Eh.
Akusaidie huko.
anisaidie nikuwe msanii kama yeye.
Nikuwa msanii.
Sawa, asante sana mam, tumeona uko na wasanii, umebarikiwa na wasanii.
Amen.
Pia tunakuombea upatane na Bahati pia. Umuongeleshe, umwambie kitu ungependa kumwambia. Utamwambia nini ukipatana na Bahati sahi?
Bahati, mi bado tunamwambia kwa sababu tuko na mambo mingi, sahii ni msamaha tu bado.
Mhm.
Yaani roho yake ikubali kusamehewa. Ya kwanza tukishasamehewa, lazima tupee Mungu heshima kwanza, ndiye ajue Mungu alikuwa na kusudi itendeke namna hii mpaka yeye aelewe.
Mhm.
Akishaelewa basi ndio tujue what next. Kia maana tu ni msamaha na kuomba Mungu afunguliwe na pia mimi nifunguliwe.
Yes. Mm.
Hiyo tu ndio nalia tu. Ndio yaani nataka tu akishanisamea niko tu ready kumsamea na niko tu kumove on pia na shughuli zake na yeye na shughuli zake.
Mm.
Yeah.
Sa Mama Bahati, we, vile umetrend, kuna mwanaume fulani pale, sijui alikuwa Mluhya ama ni Mkisii, amejitokeza akaweza kusema yeye ni baba Bahati, alikuwa amekuoa. Ni kweli ama ni uongo?
Ai, mio mpapa mi simjui. Hata mi nimestukia pia kumuona watu wakiniuliza, na mbona wewe ulisema papa ni Mkamba na huyu tunaona ni kama Mkisii.
Mm.
Mi huyo simjui.
Aha.
Yes.
Tuzimie hiyo sister. Eh, umjui.
Ah, simjui. Baba ya Bahati alikuwa Mkamba.
Aha.
Yeah.
We, nimetokeza. Akasema pia ye ni mama Bahati na huyo mwanaume pia akasema alikuwa amekuoa. We unazungumziaje hiyo jambo?
Ah, hawa watu wasichukulie hii kitu kuwa ya msaa.
Mhm.
Kwa sababu mi najua baba ya Bahati alikuwa Mkamba.
Mhm.
Na huyo mpapa vile jinsi namuona anakaa Mkisii.
Ulisema baba ya mwenye alikuwa amekuoa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Kioko.
Mhm.
Sasa huyu vile namuona hata majina yake vile anasema, mi hiyo majina sijaiona.
Mhm.
Kwa sababu kitu tu yenye mama anashikanga sana. We sana bwana mtoto unakosa kumjua jina na hata sura yake vile ilikuwa inakaa.
Mm.
Yeye hakuwa mweupe, alikuwa mweusi.
Mhm.
Sasa huyo mweupe vile ametokelezea na majina mi hiyo sijui, au tu ndio wanataka tu kuleta msaa kuharibu tu maneno, lakini mi huyo simjui. Au tu ndio wanatafuta kiki ama wanatafuta ongo, mi siko.
Mhm. Sasa wewe ungewaambia aje?
Mimi kulingana na upande wangu ningewaambia wawache kufanya hivyo, si vizuri.
Mhm.
Hata kama wangekuwa ni wao, uchungu wangekuwa nayo, mi niwafanyie hivyo, wangejisikiaje?
Mm.
Hiyo si kitu ya kufanyia msaa. Hiyo ni kazi yenye Mungu mwenyewe ametoa. Sio ati kitu wewe ujiweke tu ndani. Inaweza kuletea shida yenye hujui.
Ma'am, maswali mengi imeulizwa pale kwa mtandao. Watu wanauliza huyu mtoto, huyu Bahati ni mtoto wako, na mbona ile time alikuwa analia, mbona hukutokea mapema?
Sijakataa, nimewaambia nikisiti kurudia hii kitu.
Mhm.
Mpango za Mungu zinabaki tu kuwa mpango za Mungu.
Mhm.
Kuna kitu watu unaweza kuwa nayo na ichakuja kwa fahamu. Mungu ndio upea mtu fahamu. Kinakusumbuanga lakini itakuja kwa fahamu yako, na kuna siku yenyewe itafanya nini? Itajitokelezea. Huwezi lazimisha. Mimi nilikuwa tunajua mtoto nipeleke Children Home, na vile walikatalia kunipea mtoto iliisha hivyo. Sikujua itakuja tena it happen. Sasa ni Mungu mwenyewe alikuwa anapeleka mipango zake vile zinalingana na wakati wake. Huwezi lazimisha Mungu fanya kitu fulani. Hapana. Wakati nilienda kuchukua mtoto wakakataa, hawataki mtoto. Mimi niliachana naye nikasema, ah, Mungu kama ulipanga iko hivyo, wacha iko hivyo. Sikujua mbeleni itakuja kujitokelezea.
Mm.
Ndiposa umeona saa hii imejitokelezea kwa sababu ya mpango wake. Labda Bahati pia kwenye aka anaombanga akitafuta mama yake, na Biblia huwasema unaomba ukivumilia ukiongoja majibu, hujui itakuja lini.
Mm.
Mungu ndiye anajua majibu vile itakuja. Sasa yeye maombi yake labda vile alikuwa anaomba na vile maombi yangu nilikuwa naomba, ah, Mungu si utende siku moja nikutane na mtoto wangu. Labda yeye pia anaomba, Mungu naomba nikutane na mama yangu.
Mm.
Sasa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Sasa imefika wakati wake wa kutoa nini hii siri. Mimi kukaa kwangu vile walinyima mtoto nilikuwa tu nikufe na hii siri.
Mhm.
Na Mungu amesema hapana, utakufa na hii siri, lazima ikutoke. Na hivyo tu ndio imetoka.
Na labda kule nyumbani kwa kina Bahati wajulikana huko.
Ah, siku si nilisema sijaienda kwao.
Mhm.
Ah.
Kwa hiyo uliolewa tu huku town ukaishi town.
Tulikaa town ndio tulikuwa tunajipanga. Juu yeye wakati alinioa alitaka yenyewe twende kwao. Ndio nimefika mahali kumbe ningekubali tu niende, lakini ile ilikuwa mpango wa Mungu. Nikamwambia hapana, wacha tukae kidogo mpaka mimi niulize ruhusa kwa wazazi ndiposa twende nyumbani. Tuwezi enda kitambo, si kama saa hii unafanya fanya tu vitu. Lazima uulize wazazi, nimepata mume, mnaona ni mzuri, naweza hata ona anasema niende kwao.
Wazazi wakubali. Sasa mimi wananiambia nataka kwenda kwao na mimi nikauliza wazazi wakakataa. Sasa singeenda kwao na wazazi wamekataa.
Na maybe hakukuintroduce kwa familia yao, mtu yote wa familia yao.
Hakuwa. Ndio sasa tulikuwa tumeanza sasa hata tujamaliza, yaani ati miaka 2 sijui nini. Hapana. Acha kuwa, si ndio bado mnakaa tu. Yeah. Sie pia kusome, wewe pia umsome.
Kwa hiyo Bahati ndio mtoto wa kwanza katika upande wako.
Hapana, nilikuwa nimesahau.
Wewe wakati ulikuwa na wengine?
Nilikuwa tuna msichana mmoja mwenye alimtumia message. Nilikuwa na msichana nilizaa nikiwa grade 8. Sasa ndio nimwache nikikuja kazi.
Na maybe saizi wakisema mwende mfanye DNA, uko tayari kufanya?
Mi niko tayari chochote kwa sababu nataka hii kitu initoke ndani. Mi nikuwe huru kabisa. Yaani nikuwe tu nikitembea nikijua siri yenye ilikuwa inasumbua Mungu ishatoka ndani. Labda ingekuwa kikwazo kwa Mungu mi hivyo tu.
Kwa hiyo uko na uhakika kwamba Bahati ni mtoto wako kabisa?
Mi niko na hakika. Kwa sababu kitu huwezi kusumbua kwa ndoto kila saa inakuja inakuja inakuja. Hata wakati wa Yusuf, wakati alikuwa anaota ndoto, akipeana ndoto, walikuwa wanachukulia mzaha, lakini mwisho ndoto ikatimia.
Lakini Bahati alizungumza akasema yeye hajui mambo ambayo anazungumziwa, manake alizika mamake takriban miaka 25 iliyopita.
Sasa mi siwezi nikaelewa kwa sababu watoto mahali wanaenda kulelewa. Sijui chenye kinaendelea huko kwenye wanakaa. Sijui labda walimtoa mahali pale vile nilikuwa nafuatilia wakampeleka kwingine. Sijui, lakini mimi tu chenye mimi najua mtoto wangu nimpeleke children home. Sasa hii maneno ingine nafuata fuata hivi mimi siyajui vile iliendelea mbeleni. Yeah.
Lola, si maybe tuambie kitu.
Mi sina kitu ya kusema.
Hata
Hata jina.
Mi naitwa Lola.
Hebu tuambie venye ulisikia Bahati ni ndugu yako, ulifeel aje?
Na pia mimi nilishtuka.
So ulikuja kujua baada ya muda gani? Madhe alikuja akawaambia baada ya muda gani hivi?
Mama amekaa sana na hiyo siri. Hata sisi hatukuwa tunaamini.
So saizi maybe Bahati kama Bahati anakuona sasa hivi unaweza mwambia nini?
Tunamkaribisha kama ni mtoto wetu. Tunamkaribisha, hatuwezi mkataa.
Sasa uongee na yeye, maybe anakutazama sasa hivi, hebu ongea na yeye.
Karibu. Karibu. Alafu mi sina la kusema saa hii, labda tukionana.
Oh. Okay. So madhe, maybe ungetuambia maneno ya malizia.
Mimi maneno ya mwisho mi nitasema tu Mungu, endelea tu na hii safari vile wewe mwenyewe ulianzisha, tukutane na mtoto. Basi hata wewe utulie na mimi pia nitulie, mtoto pia atulie, furaha ikue sasa. Maisha iendelee.